Refresh.
Tunaruka juu wote hapa mbele. Wote ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka juu, ruka. Maji, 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 maji. Hati wewe maji ya kisima. Wewe maji ya mtungi. Wewe maji ya mtaro. Wewe maji ya kando. Nataka maji, maji. Wewe maji, maji. Wewe maji, maji. Wewe tunaimba.
Kutoka kwenye lebo ya WCB Wasafi, moja kati ya kijana mtanashati mzuri, ana muonekano mwenyewe ni handsome, mwenyewe anajiita Mr. Love Bite, Lava Lava.
Kujibebisha.
Ni moja kati ya wasanii ambao wenye ma confidence ya kama kipindi kile unasema I don't want him.
Watu kujibebisha. Ana mpenzi wake Lavalava. Ana mpenzi wake.
I don't want him.
Sio kwa kujibebisha huko.
Yes, Mr. Love Bite bana ni moja kati ya wasanii ambao yeye mwenyewe anasema kwamba anaua kwenye stage.
Kutengeneza environment. People are creating environment.
Mchaga, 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 usikuwe hivyo basi. As I was saying, Mr.
Mtoto mkali kali kali.
Love Bite sisi tunaamini anaua, lakini sio mbaya kujipakulia menyama. Mwenyewe amesema kwamba yeye akipanda kwenye stage ya Wasafi Festival, no one like him.
Yes. Woo!
Well, ha.
Like seriously? By the way, unajua wasanii wote wa Wasafi Festival wanafuatilia sana Refresh and hopeful they're watching it right now.
Okay.
You understand?
Okay.
So Lavalava, like seriously, are you sure?
Kwamba yani
People are watching right now.
Kwa nini una doubt? Kwamba wewe una doubt kwamba Mr.
Ah, no.
Love Bite uwezo wake?
Kila, no. He's doing it kwa nafasi yake, lakini tumsikize tu Lavalava, maana nikizungumza hapa nisije nikakugombanisha.
Okay. Okay.
By the way, niseme tu mimi kila festival naua. So kiukweli nawashukuru sana mashabiki zangu kwa sababu wanadeliver kile kitu ambacho mimi huwa nakitarget. So kiukweli mimi naua kwanza, cha kwanza muda naikwa muda mbaya. We imagine wasanii wote wanapanda, alafu ukitoka wewe ndo aingie Simba. Kwa hiyo inakuwa late. Unaweza kuona jinsi gani management imekuamini nyimbo zako zina power kiasi hiko. So mimi nataka kujisifu kwamba kiukweli mapokezi ninayopata na muda ambao unapandishwa ni vitu vitu tofauti. Kwa hiyo ndio maana nasema naua. So mimi nawashukuru mashabiki ya waendelee kunisupport.
Hongera sana bana, umeweza ku maintain muziki wa vibe na wa kubembeleza. Eh bana, hii imekuwaje? Sasa hivi kama vibe imekuwa sana kuliko kubembeleza. Ni kwamba wataimisi sana, wasubiri sana. Sasa hivi ni time ya vibe tu.
Mwanamuziki kadri unavyozidi kukua, inatakiwa pia uwe na nyimbo za kufanya uonekane mbabe mbele za watu. Kwa bahati mbaya sana nyimbo za taratibu hazionyeshagi ubabe kihivyo. Kwa hiyo nimesha umaster muziki wa taratibu, nataka ni umaster pia muziki wa vibe. Na alhamdulillah sasa hivi naona mapokezi na watu wanavyoongea wananionyesha kama na muziki sasa hivi nauweza. Kwa hiyo baada ya muda nitarudi tena. By the way, na mambo mengi sana ya kuwapa kabla mwaka hujaisha.
Sasa bana, Mr. Love Bite akasema kwamba kabla mwaka haujaisha ana zawadi, ana mambo mengi sana ambayo anataka kuwapa mashabiki zake.
Ndio.
Wewe unadhani ni nini, ndugu mtangazaji?
Okay, kwa mimi nikiwaza kwa mtazamo wangu, mashabiki wanataka kazi nzuri. Sio, umenielewa?
Okay.
Na kazi nzuri inaweza kuwabariki katika namna tofauti tofauti. Either anaweza akaachia single, you understand, ama akaachia EP ama akaachia album.
Okay.
Lakini kwa mimi nikitafakari zaidi ama nikiwaza zaidi ni kitu kama EP ama album, kwa sababu ni kwa muda mrefu sana.
Okay.
Sidhani kama Lavalava ashaikuwa na album. Lavalava na album, hajawahi kuwa na album.
Sidhani alikuwa anaachia single.
Hajawahi kuwa na album. Wala sidhani kama Lavalava EP ashaikuwa nayo. EP ashaikuwa nayo, lakini album hajawahi kuwa nayo. So kitu kama album ni kitu kikubwa sana kwa bless mashabiki, you understand? So tukampa nafasi atueleze kuhusiana na hiki ambacho sisi tunatamani kukipata kutokea kwake kama mashabiki zake pia.
Okay. Okay.
Lakini yeye akaamua kumsukumia mtu wa head of digital kutokea WCB Wasafi ambaye ni Kim Kendo. Kimu.
Sana.
Kimkaindo njoo njoo.
Anakuja.
Njoo.
Atujibie hili swali eh.
Muulize Kimkaindo swali.
Watu wana kiu sana na Lavalava. Album ama EP. Wamechoka kama ngoma moja moja kila siku. EP na album lini?
Very soon Lavalava na project kama mbili zinatoka mwaka huu. Baada ya hapo anakuja na albamu yake ambayo itakuja kuwa tishio kabisa nchini. Tishio kabisa nchini.
Album tishio.
Na albamu itakuwa na nyimbo za kubembeleza, za kulia, za vibe.
Makolabo ya tofauti tofauti. Alafu mimi muziki niloimba na nilobaki nao ni mwingi kuliko niloutoa.
Yeah.
Kwa hiyo yani magoma mengi yatakuwa tofauti. Kimu unaelewa?
Naelewa.
Yes man.
So wajiandae tu, wajiandae. Kuna project mbili za Lavalava zinakuja, baada ya hapo nakuja album. Album moja itakuja yani itakuja kuleta mapinduzi makubwa sana ya burudani katika industry yetu, unajua eh? So watu wanaweza wakajiuliza kwa nini Lavalava labda achii nyimbo nyingi au anaachia moja moja. Muda mwingi ameutumia kwa ajili ya kutengeneza albamu yake ambayo tunategemea kuirelease mapema mwakani ikiwezekana. So mashabiki wa Lavalava wajiandae na ujio wa album ya Lavalava, na trust me, itakuja kuweka historia nyingi sana Bongo. Yeah.
Tegemea mwakani tuzo watazichukua sana.
Wacha tuzo zote nzuri zije kwetu.
Tuzo kwanza, mashabiki zangu mimi ni tuzo tosha. Hizo tuzo nyingine watanipa najua. Sio mimi naachia mawe. Watu wa matajiri tuna kikao, sio mabia nyama tunakandamiza mawe. Tuzo zitakuja.
Sawa, wala sasa hivi kukosa nini kutokuonekana wewe wazi.
Mimi sina shida. Mimi unajua ukiona umekosa tuzo labda hujastahili. Kwa hiyo kama unaonekana sistahili basi. Yes.
Wao wanasema kwamba haustahili, lakini kwa wewe unaona?
Mimi sijui. Mimi nafanya kazi tu. Naeka tu mashabiki zangu watasema wakiona nastahili watanipa.
Yes, unajua kama umekuwa ni mtu ambaye unaifuatilia WCB label kwa ukaribu zaidi, utaona sasa hivi kuna uhuru fulani hivi huko WCB. Unajua back in the days ilikuwa sio rahisi kuona msanii wa WCB Wasafi anafanya collab na msanii nje ya WCB Wasafi. Kulikuwa kuna kaugumu fulani.
Okay.
Kwanza wasanii wa nje walikuwa wana ile hofu ya kutaka kuapproach kufanya collab na wasanii wa WCB, wakidhani pengine gharama itakuwa ni kubwa na nini.
Kweli?
Of course ilikuwa hivyo. Sio umeelewa eh?
Okay.
Sio umeelewa? Lakini pia kwa wasanii wa WCB kulikuwa kuna kagumu kwa label na management pia kuwaruhusu wasanii wao kuweza kufanya ngoma nyingi na wasanii wa nje.
Okay.
Lakini sasa hivi mbona kuna uhuru, sijui Zuchu atafanya na nani, Zuchu atafanya na huyu, sijui huyu atafanya na huyu, yani wasanii nje ya WCB.
Okay.
You understand?
Okay.
Kwa kuna uhuru fulani hivi mimi nauona kwa sasa.
Sawa, na ndio maana yuko hapa ndugu yetu Kim Kiando. Anatueleza kuhusiana na jinsi gani ambavyo sasa hivi sasa lebo WCB Wasafi kuamua kufungua mpaka nje ya lebo yao, kuona kwamba okay hizo collab zinakuwepo na ni jinsi gani ambavyo wanafanya kazi.
Hatuja switch tangu zamani, ilikuwa iko hivyo, sema watu tu walikuwa waoga wenyewe kuja. Tushakusemaga siku zote kwamba kila msanii anakaribishwa kuja Wasafi pale na kufanya kazi na msanii wote wa WCB. So mwanzo nadhani walikuwa wanaogopa, ila sasa hivi wameona kwamba inawezekana, ndio maana unaona wasanii wengi wanakuja tunafanya nao ngoma. So milango iko wazi, msanii yeyote aje Wasafi pale anafanya kazi na msanii yote anayemtaka. Muhimu tu ngoma iwe kali. Yeah.
Lakini wanakuwa na pressure pia kwa sababu wakifanya kazi na wasanii wa Wasafi zinakuwa kubwa sana. Baada ya hapo wanakuwa hawana mwendelezo mzuri.
Kila msanii alifanya nyimbo na msanii wa Wasafi, hiyo nyimbo alofanya na msanii wa Wasafi ndio nyimbo yake kubwa katika historia yake ya kutoa mziki, kuanzia namba YouTube kokote.
Hatujui Kiswahili.
Kwa hiyo wao sasa wasiposhindwa kujiendeleza zaidi ya hapo tena inakuwa kwetu sisi na kuwa ngumu.
Na haja elimu itoke kidogo
Hatuwezi kutoa password zote sasa. Yeah.
kwa timu yenu.
Si hatuna la ziada bwana, mashavu ya kutosha, tuende kwa team refresh. Anaitwa Rama, Private amesimama kwenye kamera pale kuhakikisha kila kitu kiko sawa, akiwa na mwanae Tami. Shout out kwake Ibra, yes my brother Ibra amesimama kwenye sound kinyamwezi kabisa. Tuko na Uncle Bariki anahakikisha zile safari zetu za hapa na pale kuelekea kule field kwenda kutafuta ma content zinakuwa rahisi.
Dana vitongoji vyake.
Ehe. Mzee wa kwepa traffic. Okay, lakini pia mashavu ya kutosha. Mashavu ya kutosha yani kwa producer wetu Mchizi Kichizi anahakikisha kila kitu kiko poa kabisa, au sio bwana? Ehe, everything is under control. Bila kumsahau director Eze ndo editor wetu, editor wa show, anahakikisha ule uhariri unakaa sawa kabisa, uhariri wa rangi, uhariri wa maneno, kila kitu, everything is okay.
Lakini chief editor pia anapokapita kuhakikisha kwamba kila kitu kiko sawa sawa.
Chief Editor pia naye amekuja kututembelea leo, anaitwa Wilbrod, lakini sio Kasembo, sio Chobi, huyu ni Wilbrod, mtu wa maana kabisa. Amekuja kututembelea kuangalia namna gani ambavyo kazi inaenda. Karibu sana Chief Editor. Sisi hatuna la ziada wala tuna sign out. Mimi naitwa Mchaga OG, niko na ndugu yangu hapa the one and only, the bad and bougie, the long hair.
The bad and bougie. Sawa.
Refresh. Refresh imeletwa kwako na Vodacom. Vodacom, pamoja tunaweza.